Janga hili lilitupata juzi tarehe 1 asubuhi. Mimi nilipata taarifa nikiwa nyumbani kama Kariakoo moto kuna waka moto. Nilivyotoka nyumbani kuja hapa nikakuta tayari moto umeshaenea. La, kipindi hicho ilikuwa vigumu kuweza kujua kuuliza kwani chanzo kilikuwa nini, ilikuwa lazima tuhangaike kuzima moto. Lakini nilichofurahi, nimekuta vyombo vya dola vimeshafika hapa kabla hata mimi. Nimekuta polisi wako hapa wa kutosha kabisa, nimekuta gari za fire ziko hapa za kutosha kabisa. Bahati nzuri mkuu wa wilaya nimemkuta hapa. Nimefarajika sana tena sana, na nasema kongole kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wake aliyoufanya kupitia kwa mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya. Tumepata sisi watu wa Dar es Salaam na hasa sisi watu wa Kariakoo tumepata watu wanaotujali. Baada ya kushughulika na uzimaji wa moto, ndipo sasa tulipoanza kutafuta chanzo cha moto kilikuwa nini. Kaambiwa chanzo cha moto ni pale katika jengo hilo unaloliona. Ukishusha macho yako chini utaona kuna mkonga pale, ile ni exhaust ya jenereta. Jenereta lile liliweshwa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, umeme ulikatika. Ulipokuja kurudi umeme, wakasahau kuzima lile jenereta. Kwa hiyo katika msuguano umeme wa TANESCO na umeme wa jenereta pakalipuka pale moto, yakatoka madonge ya moto. Nadhani shoti ya umeme nyie mnaifahamu. Katika yale madonge ya moto yaliyotoka pale yakadondokea kwetu. Yalipodondokea huku yamedondokea mahali kwenye mbao. Ghafla tu ukalipuka moto. Huo ulikuwa ndio mwanzo wa moto huu ambao sasa umeathiri pote hapa unavyoona, hata ofisi zetu. Mimi mwenyewe ofisi yangu sikutoa chochote. Na nichukue nafasi hii kuwapa pole na majirani zangu, manake hawa huku wote hawa wameathirika kupitia chanzo hicho. Lakini vile vile ni washukuru na majirani wengine, manake katika kuzima moto wengine walikuwa wanasaidia mawazo. Wapo watu ambao walikuwa wamekuja kutoka mitaa ya jirani wakawa wanasaidia kwa mawazo kiasi kikubwa sana. Natoa shukurani kwao hao pia. Lakini pia nirudie kutoa shukurani zangu kwa jeshi la polisi. Janga hili unaoliona hapa, jengo hili hapa unaoliona, kulikuwa na maduka hii kutoka hapo mpaka huku, lakini hakuna kilichoibiwa, ila watu walitoa vile vitu vyao kwa kuhofia moto, na viko vingine vimeteketea kwa sababu wenye maduka hawakuwepo na kuna kufuli zimefungwa. Kuvunja mtu anaogopa, anaweza kusema niliacha milioni 30. Kwa hiyo hizo ndio zilizo teketea, na unaona hata sasa hivi kuna moshi unatoka pale. Ile fremu moja ya mtu mmoja wa mawani amefunga huko, lakini ndani kuna maboksi yanaungua. Sasa nirudie kutoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wako, lakini nikwambie kwamba vyombo vilivyokuwa chini yako au vilivyokuwa chini yenu vimefanya kazi vizuri, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakuu wa polisi, vyombo vya dola vyote kwa ujumla wake tulishirikiana navyo vizuri sana. Baada ya kusema hayo, niseme niishie hapa.
Kaimu mkurugenzi, viongozi, mwenyekiti wetu, lakini na viongozi wote wa jumuiya za wafanyabiashara na machinga mliopo. Awali ya yote, kwa niaba ya serikali ya wilaya, nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu, kwa maana kwa wizara nzima ya TAMISEMI kwa kuamua kuja kutoa pole. Hivyo sisi tunajisikia faraja, niungane mkono na mwenyekiti wetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, jana tulikuwa na mkutano hapa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye leo hii pia umepata nafasi ya eneo hili na maeneo haya jirani ni watu ambao walikuwa wanapata riziki yao. Kama alivyosema mwenyekiti, kuna wazee wetu, kuna Watanzania wenzetu walikuwa hapa wanapata riziki, lakini bahati mbaya siku ya Jumapili alfajiri kulitokea moto, lakini mpaka sasa chanzo cha moto hakijajulikana. Anachokisema mwenyekiti ni kinachozungumzwa na kile chanzo halisi cha moto bado hatujajua. Lakini jana mkuu wa mkoa ameunda timu ndogo ambayo timu hiyo ina wajumbe wa kutoka kamati ya usalama, ina wajumbe kutoka taasisi za udhibiti, lakini ina wajumbe ambao watatoka kwao kama wadau ambao ni wafanyabiashara wa soko, wafanyabiashara wakubwa na hao wakati. Mheshimiwa Waziri, nitumie hii hadhara hii lakini na uwepo wako kuvishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Wako baadhi ya watu wanauliza, unawapongezaje watu wa zimamoto wakati mali hizi zimeteketea na jengo hili limeteketea? Jana alisema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba bila wao, kwa kile chanzo, kwa sababu sio wao walioanzisha huo moto, jengo haya hapa pia yangefanyaje? Yangeteketea. Lakini pia hata ya majengo mengine na huku pia kwa upande mwingine kungeteketea. Maana yake bila wao na Kariakoo yote ingeteketea. Hivyo tunatumia nafasi hii mbele yako kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Kipekee tunawashukuru watu wa zimamoto, vijana wa zimamoto, kama alivyosema mwenyekiti, nimpongeze sana mwenyekiti. Siku ya Jumapili mpaka nilikuwa nawaambia watu mpelekeni mwenyekiti maji, na wakati mwingine mtu awe karibu na mwenyekiti ili asije akaanguka. Alifanya kazi kubwa sana mwenyekiti ya kushirikiana na watu wa zimamoto kuwaeleza wapi wanatakiwa kwenda kuzima moto ule. Kwa kweli mwenyekiti, mpigeni makofi mwenyekiti, amefanya kazi kubwa sana. Mnaye kiongozi mzuri ambaye hajali yeye, anajali maslahi ya wafanyabiashara wenzake wote. Maana siku hiyo maafisa wetu wakati kila wakijaribu kuja huku, kwa sababu kulikuwa kuna vyuma, kuna oili, kuna nini, moshi wake ulikuwa mzito sana, walikuwa wanashindwa. Ndio maana baadaye wakaamua kuukata moto huu, wakakata ili moto usiendelee na kusambaa sehemu nyingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Tunawashukuru na kuwapongeza jeshi la polisi ambao nao kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, walifanya kazi kubwa kwa eneo hili la Kariakoo. Unaweza kuta moto unawaka hapa, lakini nyumba ya jirani ikaibiwa. Lakini jeshi la polisi walijitahidi sana kwamba wakati watu wengine ndugu zetu wanaokoa mali zao zilizokuwepo hapa na kwenye maduka, watu hawaendi kuvunja maeneo mengine. Hivyo ilifanya hali ya usalama Kariakoo kuwa nzuri. Ndio maana Mheshimiwa Waziri, ulipopita saizi hapo umeona kuna biashara zingine zinaendelea kama kawaida, kwa sababu mali zile ziliokolewa kwa ndugu zetu wa jeshi la polisi. Hivyo sisi tunajisikia faraja mnapokuja kutupa pole, tunajisikia faraja sana. Hivyo baada ya kusema hayo, nikukaribishe kwa maelekezo mengine ambayo tuko tayari kuyapokea kama serikali ngazi ya wilaya, lakini pia kwa sababu namwakilisha mkuu wa mkoa, pia tutapokea maelekezo kama ngazi ya mkoa. Yako maelekezo ambayo mkuu wa mkoa aliyafanya, bahati nzuri uliongea naye, tutapata nafasi ya kuendelea kuyasisitiza kama serikali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru pia vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri, kati ya watu waliokuwa wanatoa habari kwa ufasaha, vyombo vingi vya habari hapa vilijitahidi sana. Ile saa 1, saa 2, saa 3 mpaka moto unazimika, vyombo hivi vingi vilisaidia, kwa sababu kuna watu waliokuwa wanatoa habari za upotoshaji, wengine walikuwa wanatoa Kariakoo ya teketea, wengine maneno yalikuwa mengi, lakini vyombo hivi vilisimama kuhakikisha vinatoa taarifa sahihi. Walikuwa na muhoji mwenyekiti, na hisi kati ya mtu aliye trendi katika kipindi hiki cha siku mbili ni mzee wangu na baba yangu, kwa sababu alikuwa kila anaenda kumhoji alikuwa yuko tayari kutoa ushirikiano mzuri, na alizunguka kila eneo kuhakikisha hali inaendelea kuwa nzuri. Basi baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe Uzungumze pamoja nasi, lakini pia kutoa maelekezo kwetu sisi kama serikali kwa ajili ya kuchukua hatua. Karibu sana.
Na ile timu inaweza ikachukua haya ambayo yamesemwa hapa kama adidu za rejea katika kazi ambayo watakuwa wanaifanya. Hili lilozungumzwa kwamba kuna wanne wa uongozi, kuna wanne wanatakiwa ambao ni wafanyabiashara, na naamini serikali ya mkoa italichukua na serikali ya wilaya kuweza kulifanyia kazi ili kuweza kuleta ule usawa katika timu hiyo. Kwa hiyo mimi niseme leo kama nilivyosema awali, leo mimi nimekuja hapa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, nimekuja kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ameniagiza kuja hapa mimi pamoja na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Sospeter Mtwale kuja kuona hali ilivyo baada ya kupatwa na janga hili la moto. Sisi tunaguswa sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu halmashauri hizi ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja hapa kuwapeni pole sana kwa niaba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali yake ni sikivu na mmeona namna gani inavyofanya kazi kwa haraka katika kuwafikia wananchi pale ambapo mlikutwa na majanga. Na hapa mwenyekiti amezungumza toka mwanzo linapotokea, mkuu wa wilaya alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo. Mimi nachoweza kusema maelekezo ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba sasa mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote zifanye tathmini juu ya namna gani wanadili na majanga mbalimbali ikiwemo majanga ya moto. Lakini vile vile wafanye kazi kwa karibu sana na mamlaka za maji katika maeneo yao. Mfano hapa Dar es Salaam wafanye kazi jiji la Dar es Salaam hapa Ilala na halmashauri zingine na mamlaka ya maji Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka pia maeneo ya kuchukulia maji faya pale ambapo majanga kama haya ya moto yatajitokeza. Ni lazima katika mipango miji yetu kuwe kuna maeneo ya kuchukulia maji papo kwa hapo, hasa maeneo yenye msongamano kama hapa Kariakoo. Kwenye timu ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, timu ile imepewa siku 7 kwa ajili ya kukamilisha kazi ile ambayo itakuja na chanzo, itakuja nini kifanyike na kadhalika. Niwaombe sasa muwe watulivu ili timu ile iweze kufanya kazi, na kama nilivyosema, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Mapendekezo yote ya timu yatayowasilishwa kwa mkuu wa mkoa, yatayowasilishwa kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mapendekezo hayo yatafanyiwa kazi kwa haraka na kisha mtapata mrejesho. Mimi naomba sana utulivu ndani ya siku 4 zilizobaki ambapo timu ile itawasilisha taarifa ile. Lakini mwisho kabisa nitoe pongezi kwa viongozi wenu kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa kwa serikali katika kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri. Pongezi zingine nipeleke kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa fire. Hapa mnapoona jiografia yake, bila wao janga lingekuwa kubwa zaidi, alisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo nitoe pongezi hizo na wengine wote ambao walijitoa katika kuhakikisha moto huu hausambai zaidi. Mwisho kabisa sasa nitoe fursa kwa kiongozi wenu wafanyabiashara naye aweze kusema neno.
Nilisahau niseme hawa tumekuwa nao mpaka saa fire au sio?
Asante, ni kweli.
Mkuu wa wilaya alikaa mpaka saa 2 ya usiku na fire ilikesha mpaka asubuhi.
Ibane kabisa nani hata jamaa.
Ameshazungumza Kariakoo.